Katika hali isiyokuwa ya kawaida, Askofu Mkuu wa Kanisa la Kimethodosti Tanzania TMC Joseph Bundala anadaiwa kujinyonga ofisini kwake huku majirani wakielezea chanzo cha tukio hilo ni msongo wa mawazo uliosababishwa na madeni yaliyokuwa yakimkabili. Tukio hilo limetokea jana Mei 16 mwaka 2024 saa 11 jioni, huku mwenyekiti wa mtaa wa Sulungai Ipagala Lugunyale akisema alipokea taarifa ya tukio hilo kutoka kwa mchungaji wa kanisa hilo. Lugunyale amesema marehemu aliacha waraka mezani kwake akisema sababu ya yeye kutaka kujinyonga ni madeni yanayomkabili.
Tukio hili sisi tulisikia usiku, tulikuja hapa, watu walikuwepo wengi sana. Na huyu mimi namfahamu vizuri sana, hasa kwenye kampeni zetu huwa anatusaidia sana, kwa sababu yeye ana kundi la waumini. Kwa hiyo huwa tunatumia kwenye mikutano hii ya siasa kumuita, anakuja naye anajaribu kupiga kampeni zake. Kwa hiyo jana tuliumia sana, kwa kweli tuliumia sana, na kundi kubwa sana watu walienda kulala kwake nyumba. Tulijisikia vibaya. Kwa kifupi mimi tu nilikuwepo hapa, baadaye mimi nikaenda kupumzika.
Steven Magawa akizungumza kwa niaba ya majirani amesema kuwa wamesikitishwa na kifo cha kiongozi wa dini na ni aina ya kifo alichoamua kwani alikuwa mwalimu wa matendo ya Mungu.
Na kweli jana saa 11 tumepatwa na tukio kubwa ndani ya hili eneo la kanisa la TMC kwa Askofu Joseph Bundala. Jana nimepigiwa simu na mchungaji wa hapa kwamba mwenyekiti, tunaomba uwahi haraka sana uje tusaidie kuchunguza, tumemkuta baba yetu askofu amejinyonga ndani. Nikakimbia nikaja hapa, lakini nikaa nimepiga simu kwa ajili ya usalama, polisi kuja kutusaidia. Niliingia ndani. Bahati nzuri nilipoingia ndani kweli nilimkuta baba askofu ameshajichukulia maamuzi ya kujinyonga na ameshakwisha fariki. Na baada ya ukaguzi, wakati askari wanakuja, lakini pia pale nilikuta mezani kuna waraka ameuandika yeye mwenyewe. In short ni kwamba kuna madai anadai na kuna madai na yeye anadaiwa. Kwa hiyo kikubwa ilikuwa ni hicho, lakini askari walipokuja pia na wenyewe walifanya uchunguzi wao na tukahojiwa na hatimaye wakauchukua mwili kwenda kuhifadhi. Ni tukio la ajabu na ni kubwa, linaumiza kwa sababu huyu ni askofu wa Tanzania na ni askofu ambaye watu wengi wanamwamini na wanamjua, lakini inaonekana kwamba hakuwa na watu wa kuambia haya yaliyomsibu, kwa sababu angepata watu wa kumshauri au angeomba ushauri ingeweza kumsaidia pia.